Wanaume, makosa tunayofanya ni hivi: unaondoka ukiamini kuwa mke wako hatakiwi kujua nini unaenda kufanya huko. Kwa hiyo unaondoka kwa sababu ni ishu zako personal. Mwanamke huku nyuma anawaza wapi umeenda. Ni kweli umeenda kwa mipango yako, lakini ulipoondoka hukuwa mwazi. Wazo la kwanza mwanamke huwa linamtuma kuwa umeenda kwa mahawala, umeenda kwa wanawake wengine. Lakini akifanya uchunguzi kwenye simu yako baadaye, kama utakuwa umerejea, akifanya uchunguzi akagundua hamna, anagundua kuwa una vitu vyako vyenye siri kubwa kwenye maisha yako wewe na yeye. Kwa hiyo anaanza kujiona kama ni mtu asiyekuwa na thamani kwenye maisha yenu. Kuanzia hapo taratibu anaanza kutengeneza sumu moyoni mwake, kitu ambacho bila kujua wewe utaendelea kufanya hivyo kwa ujasiri, ukiamini kuwa mwanaume ni kawaida kupambana na kuna vitu hutakiwi kumshirikisha mwanamke kwa sababu anaweza kukufelisha ukimsimulia hadithi hizo. Kwa hiyo unapambana kwa kujua, napambana kama mimi kwa sababu mwanamke wangu anakula, anakunywa, anavaa. Lakini unaweza ukaondoka bila kumwaga. Unaweza ukaenda ukafanya chochote ama ukafungua biashara bila mwanamke kumshirikisha. Hivyo ni vitu ambavyo huwa vina, anapokuja kugundua mwanamke huwa vinamuuma sana. Kanao hiyo, yani anaweza kukupigia simu ukiwa umeondoka bila kuaga, alafu kwa sababu unaogopa aibu kwa marafiki zako kuanza majibu ya kujitetea kwa mke wako, kuonesha ulienda wapi, si ikawakoaje, unajibu shoti, oh, nakuja, nakuja, wewe vumilia bana, mimi nakuja. Yani ni kitu ambacho kinamfanya mwanamke ajihisi yeye ni nani, yuko kwenye hiyo relationship ya bahati mbaya kiasi gani. Na ndio maana wanaume wengi siku hizi tunakufa chini ya umri, yani tunakufa ghafla bin vu, kwa sababu tunatengeneza maadui ambao tunaishi nao, tunaolala nao, yani tuko nao 24 hours kwenye maisha yetu. Kwa hiyo haoni shida mtakapokuwa umepata mafanikio, hizo hizo siri ulizokuwa unazifanya kufikia mafanikio, ukishafikia haoni shida kukutia sumu ukafa, kwa sababu anaona sio sehemu ya hayo maisha. Licha kama ulikuwa unafanya siri kwa ajili ya mafanikio, anajiona sio sehemu. Tustukeni wanaume, tuwekeni karibu hawa wanawake, mshirikishe mwanzo hadi mwisho, japokuwa kuna vitu atakavyovipinga, kuna vitu atakapoanza yeye mwenyewe ataonesha kukufelisha, lakini hakikisha unakuwa na maelezo yenye kujitosheleza kwa ajili ya kumwelewesha taratibu akuelewe, alafu mwende mnakokwenda. Hata unapotaka kuondoka kwenda pahali, hakikisha unamwaga. Mpigie simu za mara kwa mara hata utakapokuwa umeenda huko, ili kumweka awe na amani na uhuru. No, hata video call, ili kuhakikisha anaona pahali ulipokuwa umeenda. Hii itakufanya wewe uishi salama na uzee uone. Unajua wale wazee waliishi miaka mingi kwa sababu gani? Hapakuwa na mambo kama haya. Alafu hata na wale wadada wa miaka hiyo walikuwa hawajalelewa kuuliza uliza na mambo mengi kama hawa kwetu sasa.